Shule ya Lang'ata Primary School, amenyakua shamba ya Murumbi. Sasa if you are the problem, how can you be the solution? How can you be part of the solution kama wewe ndio shida? Hii mambo anasema
Anasema ati anataka kuleta fund at Land Bank ya kulipa wale ambaye wako na shamba ili hiyo shamba ipewe wananchi. Hiyo anataka kuuzia serikali shamba yake yote ili apate pesa. Tunajua ile mpango yake. Yeye anaitwa Arap Mashamba. Jambo la pili, Malala. Malala, tafadhali heshimu polisi. Polisi ni watu muhimu sana hapa Kenya. Hawa ndio wanafanya wananchi wanalala usingizi usiku. Ashikwe, ashikwe, Malala ashikwe. Wangapi wanasema Malala ashikwe? Neno kwa mkono. Hii serikali ya William Ruto inaonekana hawana heshima na jeshi ya polisi ya Kenya. Wakati wanaenda kwa rali, wakati wanaenda kwa siasa, wanataka polisi ndio wachunge hawa. Wakati polisi anachunga, amesimama karibu na gari yake, ati anasema polisi hana akili, hakuna haja ya polisi kusoma, ati kazi ya polisi ni kubeba bunduki. Ni nani huyo ambaye hahitaji masomo kwa kubeba bunduki? Huyo mtu ni mtu mjinga sana, vile Atwoli amesema. Shetani. Sasa nataka kualika gavana. Gavana mtarajiwa anaitwa Paul Nyongesa Otuoma.
Muri bilayi. Aya, vanhu vaButula muruo muri mwoyo, mkaribishe baba. Asanteni sana baba. Hii watu wa Butula nafikiria unaona furaha kwao. Hii ni ngome.
Ngome ya baba, si ndio? Na sisi ndio huwa tunachunga baba, na baba sasa amerudishia Ifumbuhe namba yake, si mumeona hiyo? Nengo mama nyangandirange namba yoda iliko mundu ang'wesa ane goli. Nikiwa hapa iko mtu atafunga goli kwetu kweli? Iko mtu anaweza kufunga? Hata hivi vitu sasa mnaongea ati sijui Ruto, sijui UDA. Esenga bamala khumberesa bukapteni khandi bandu bamani banengira munese fukirisanie nabo. Simwelewe. Munakhonya milimo echo.